Changamoto kubwa ilikuwa ni hiyo, kushindwa kuelewana kati ya wasimamizi wasaidizi na chama hicho cha siasa, kwa sababu hawa watu wa chama cha siasa walizuia vifaa pale visitolewe kwa madai kwamba havijakamilika. Lakini kimsingi huu sio utaratibu wetu, kwa sababu chaguzi hizi zinafanyika kwenye ngazi ya vijiji na vitongoji. Kwa hiyo tulikuwa tunajaribu kuwa engage, kwa maana tumekuwa na utaratibu wa kukaa na viongozi wa vyama kutafuta suluhisho kama kuna changamoto. Na huo ndio umekuwa hata maelekezo ya wizara yamekuwa ni hayo, kwamba mnafanya kazi kwa spirit ya kwamba kunakuwa kuna openness, kila mtu anayeshiriki hili zoezi anakuwa anaona anatendewa haki. Na kunapokuwa kuna changamoto basi watu wote mkubaliane njia bora ya kuitatua. Kwa hiyo sasa wao wakakazania kwamba hawezi kuruhusu hivyo vifaa kutoka. Na maeneo ambayo vituo vipo kwenye vijiji na vitongoji, wananchi walikuwa wamejitokeza, kwa maana walikuwa na mwamko wa kushiriki hili zoezi. Kwa hiyo sisi kama viongozi tulikuwa tunajitahidi sana kuhakikisha kwamba wanatuelewa na wanaruhusu hivyo vifaa vitoke viende kwenye maeneo husika na uchaguzi uendelee. Na huko chini kwenye maeneo husika kama kungekuwa kuna issues zimejitokeza, manake utaratibu ni ule ule, wangekaa wakatatua. Na pale ambapo wanahitaji ofisi yetu, basi si wakati wote tumekuwa tuko tayari kusaidia ili zoezi likamilike vizuri toka siku ya mwanzo wa uchaguzi. Kwa hiyo baadaye waka mobilize, wakaja watu wengi sana pale. Sasa ikawa tena sio hali ya amani, fujo, kelele. Na hata kama mtaona wakati naongea nao kwa kuna fujo nyingi. Kiasi kwamba matishio ya amani kwa viongozi waliokuwepo pale pamoja na raia wengine ambao hawakuwa wanahusika na lile jambo ulikuwa kwenye hali ya chini sana. Na uzuri, kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya ilikuja pale, iliona hali halisi, ilijaribu kuongea nao, lakini bado kukawa kuna hali ya ugumu. Kwa vile vifaa tulishindwa kuvitoa kwa siku ya jana kwa kweli. Kwa hiyo nashukuru pia kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Morogoro ilifanya juhudi kubwa sana. Imetuletea sapoti kubwa ya kuhakikisha kwamba watu wa Ruaha wanashiriki uchaguzi kwa njia ya amani, kwa kuhakikisha kwamba wameleta manpower ya kutosha ili ilinde vituo vyote. Leo asubuhi tumekuja mapema, tumefanikiwa kuchukua hivyo vifaa kwenye hiyo ofisi na vimekwenda kwenye maeneo mbalimbali kwenye vijiji na vitongoji. Kwa toka asubuhi tuko hapa. Mimi mwenyewe binafsi nimezunguka vituo vyote. Hali ya uchaguzi inaenda vizuri kwa kweli, na tunategemea tutamaliza salama. Na tulikuwepo hapa kuhakikisha kwamba kama kuna jambo lolote linajitokeza, basi tunafanya juhudi kuhakikisha kwamba tunalimaliza. Lakini mpaka sasa mambo yote yameenda salama, tunategemea kumaliza salama. Sasa tuna kata 40, vijiji 138, na kata iliyokuwa imepata changamoto hiyo ndio hii peke yake ya Ruaha. Maeneo mengine tulifanya na tukamaliza vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Na leo hii tutamaliza hapa Ruaha kwa amani kabisa. Na kimsingi ni kwamba mambo kama haya yanapojitokeza tukaona kuna tishio la uvunjifu wa amani, inakuwa sio busara kuendelea kung'ang'ania kufanya hilo zoezi alafu tukaleta athari kwenye eneo, inakuwa haimsaidii mtu yoyote. Kwa busara ilikuwa ni kutumia kanuni zetu ambazo zinaturuhusu kimsingi kufanya hairisho ili watu warudi kwenye hali ya kawaida, alafu na tuhakikishe kwamba yale maeneo ambayo tunaona kulikuwa kuna changamoto ya amani tunavijulisha vyombo ambavyo vina jukumu la kusimamia haya mambo, na kama ambavyo ametusaidia leo mkoa pamoja na wilaya. Kwa hiyo tunashukuru sana Mungu, haya mambo yameenda salama na tunategemea tutayamaliza salama. Kimsingi hoja ambayo sisi tuliambiwa tulipokuja kwenye vikao ndio hiyo, kwamba wao wanadai kwamba vifaa vilivyokuwa ndani ya ofisi za kata vilikuwa havijitoshelezi, kwa maana havijitoshelezi kuendelea na zoezi, kwa hiyo wasingeviruhusu vitoke mpaka vile vimekamilika. Lakini hoja yangu mimi iko hapo hapo kwamba vifaa vilivyoletwa kwenye kata vinajumuisha mahitaji ya vifaa kwenye maeneo mengine yote, vijiji na vitongoji. Na pale sehemu ya kata sio sehemu ya kukagua vifaa vya kila kijiji na kila kitongoji. Pale huwa tunafikishia tu siku moja kabla ya uchaguzi kwa lengo kuu la kuvilinda viwe salama kwa siku ule kabla siku ya uchaguzi. Alafu alfajiri ya siku ya uchaguzi vinahamishwa kupeleka maeneo mbalimbali ambako uchaguzi ndipo unafanyika. Kwa sasa kuzuia vifaa kwenye eneo moja la kata, Manake ndio maana unaona vijiji vingine na vitongoji vingine vikashindwa kuendesha zoezi la uchaguzi. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo halikuwa la kufurahisha sana, lakini nadhani watu wote tunajifunza, wao wamejifunza na sisi tumejifunza namna ya kutatua matatizo kama haya siku zijazo.
Labda wao walihisi kutakuwa kuna maboksi yenye kura feki.
Sijajua, maanake unajua kwenye uchaguzi kuna mambo mengi na watu wengi wana interest nyingi. Kwa sababu busara pia bado ni kwamba hata kama una hisia negative, lakini bado busara haikufanyi kwamba uzuie kitu ambacho kinanyima haki ya watu wengine. Kama ambavyo nimeeleza kwamba bado kwenye vituo ambavyo tulikuwa navyo wananchi walikuwa wamekwenda. Kwa mimi inanipa picha ya kwamba wananchi walikuwa tayari kwa zoezi la uchaguzi. Hii ya watu wachache kwenda kuzuia vifaa visitoke kwenye eneo la kata, hii ni watu wachache ambao nia yao haikuwa nzuri, kwa sababu wangeacha vifaa vifike huko na hao wananchi wanaokuja kupiga kura kama kuna dosari wangeiona wakati wanapiga kura, na kwa sababu tumekuwa na utaratibu wa kujadiliana na viongozi na wagombea kama kuna changamoto, bado wangekuwa na fursa ya kuangalia nini cha kufanya wakati huo. Lakini kuzuia, kwa mfano kama hivyo, kuleta fujo, mtaona hata mimi nilivyokuwa naongea nao, sikuwa naongea nao kwenye hali ya kawaida. Kwa kuna matusi pale, kuna kejeli, kuna nini. Lakini sasa lazima usimame pale na lazima tuchukue hatua ambazo zinahakikisha kwamba wananchi hawakosi fursa ya kuchagua viongozi wao. Kwa ndio maana tukaona busara tuahirishe kwanza ili kila mtu ashuke chini, awe na utulivu, na tuimarishe ulinzi kwa ajili ya watu wote ambao wana nia njema na wanapenda kushiriki uchaguzi. Sasa hilo ndio jambo ambalo kama viongozi tulilifanya, na ndio maana leo tuko hapa, tumeshinda kutwa nzima, tunahakikisha kwamba hili zoezi linaenda vizuri, liishe vizuri, ili wananchi walio wapate haki yao.